Tumeona ulichokionyesha, matokeo ni suluhu ama ni draw kwako, tungependa kujua umeyapokeaje?
Siwezi kupingana na majaji kwa sababu majaji wameamua kutoa droni fresh. Kikubwa mimi nilikuwa nimesema sipigwi mara mbili hapa Tanzania na nimeonyesha kweli sijapigwa mara mbili. Droni ni moja kati ya matokeo ambayo wote walionipiga ndo niliyoyapata. Kwa hiyo tunajipanga tena kwa sababu huyu Ibrahim Class hajakubaliana na matokeo, yuko tayari kurudiana na mimi kwa sababu mimi simkwepeshi, sikimbii, sikimbii sijui mpaka mwakani. Hata kesho kutwa akitaka tunarudiana tena. Mimi nampiga siku zote zilizobaki apati ushindi.
Kiufundi utofauti wa mechi hii ama game hii na game iliyopita ilikuwaje mpaka tukapata matokeo haya? Na wengi huko ya mashabiki wanasema kidogo umeibuka na ushindi wanavyodai.
Watu wote wameona, sema kwa sababu tunaamini majaji ndio wametoa matokeo, tunafurahi, tunayapokea. Nyuma yangu naona walikuwa walimu wakali, walimu wakubwa. Kwa hiyo hivyo Habibu hawezi kupata matokeo. Namwambia kabisa hata arudiane mara 80 ashindi.
Nasibu, ni sehemu gani ambapo unaona kama umeshinda? Kwa sababu watu wanaona ni kama ni sawa sawa kwenye sare hii. Ni sehemu gani ambapo unahisi kama ushindi umepata?
Raundi zote hakuna tayari score. Raundi zote hakuna score Ibra.
Ulikuwa una uwezo wa kuhesabu ukiwa unapigana?
Mimi napiga ndio maana naamua kutembea. Yes, anatembeaga huyu. Kafuata mchezo unaotaka mimi. Yaani nimemlazimisha mchezo unaotaka mimi. Watu wanasema mfate mfate. Watu wengi walikuwa wananipigia kelele mfate mfate. Sasa mimi na akili zangu timamu na makocha. Kwa hiyo nikamlazimisha yeye acheze ninavyotaka mimi na amekubali.
Ulikuwa na revenge. Sawa, lakini imeshindikana.
Yeah.
Manake bado anaonekana Ibra kama ndo mshindi mbele yako.
Mimi sipigwi mara mbili, bado haijashindikana, bado sijapigwa. Lengo nilikuwa nasema sipigwi mara mbili na sijapigwa tena mara mbili, matokeo ni drone. Kwa hiyo ni haki kwangu mimi, bado sijapigwa.
Ni kitu gani kipi ambacho utakuja nacho sasa kwenye pambano lingine ambalo mnataka mrudiane?
Hiyo siri ya walimu. Walimu ndio wana majibu yote.
Ibra Class, tumeona game imetolewa draw ila mpinzani anadai ameshinda, unasemaje wewe?
Hajashinda mechi kwa sababu na kitu na uhakika mimi ni professional boxing na mimi nilikuwa napiga target. Yeye anapiga target lakini anapiga mgongoni, anapiga makofi, anashangilia, anapiga makofi ya mabanzi. Kwa hiyo yani mimi ninachosema kwamba nilishampiga sasa tumetoka draw. Mimi nataka tuweke ubingwa tucheze hapa. Turudi hapa. Hata raundi 12 turudi hapa.
Yeye anadai kwa hata rematch ikiwa hivi karibuni yeye yupo tayari. Kwa upande wako
Mimi ninachoahidi kwamba hawezi kumaliza ile mechi. Hawezi kumaliza. Hawezi kumaliza kabisa. Yani hawezi kumaliza kwa sababu Nasibu ni bondia wa kawaida sana. Yani brother, lakini ni bondia wa kawaida lakini ambaye kabisa ambao yani siku yoyote mimi sasa kucheza mechi nataka mechi ya mechi na Nasibu. Lazima kieleweke kwa sababu ni kitu ambacho sijalizika nacho yani. Kwa sababu nilikuwa nampiga target, yeye anapiga makofi, anapiga makofi, watu wanaona hivyo. Kwa hiyo lakini nachota pia nakubali tu matokeo wa nini wa marefali, kweli tunawaheshimu, ni viongozi wetu wameona, lakini nataka tu kwamba mimi nataka nijihakikishie kwa mara ya pili Nasibu nampiga. Tena hawezi kumaliza hata raundi ya 8 afiki.
kwa nini asiweze kumaliza na kwenye raundi, kwenye mechi hii amemaliza, iweje kwenye mechi ijayo ashindwe kumaliza?
Nataka nimuonyeshe kwamba mimi ni mkubwa kuliko yeye, kwamba mimi naweza kufanya vitu vingi kuliko yeye. Ya hii ni kwamba imetoka draw, sawa tumekubaliana na marefali. Lakini kiyanki moyo wangu bado sijakubali bado. Unajua kabisa bado nataka nicheze ile mechi na Nasibu.
Anavyodai kwa wewe umetumia muda mwingi kujipromo na kujitangaza kwenye mitandao ya kijamii kuliko kufanya mazoezi, ndio maana kimetokea hiki kilichotokea.
Siwezi kuongea kwa sababu hii ni fight, tumepewa fight. Ukifanya promo ni sehemu ya promoter naye kwamba kumsaidia kupiga promo yeye. Mimi kwa sababu nafanya promo kama mechi yangu. Nilikuwa nafanya promo kwa sababu kama ni mechi yangu yani. Kwamba kumsaidia promoter au kwamba tuna support fight yake imagine ndio sawa. Lakini kwa amekaa kimya kimya kwa nafanya hivyo kama kimatangazo kwa sababu ya promoter naye kwamba anasema kwamba jamani nimewapa kazi nao wananifanyia kazi ya kunipromotea, kwa hiyo ndio kitu nilikuwa nafanya hicho.
Ibra, watu wengi wanazungumza kama umepigwa. Hebu tuambie kwa upande wako unasemaje? Yaani kama umeshinda wewe au ni sare au umepigwa?
Hii mechi wao wanazungumza wao, sizungumza mimi. Mimi mechi nimeshinda. Na ndio maana nataka ile mechi irudi na nimenasibu ile mechi.
Wewe unaona kama umeshinda.
Mechi nimeshinda.
Lakini ukisikia maneno ya watu wanasema kama umepigwa hivi. Wewe unajisikiaje maneno ya watu wakizungumza hivi?
Hayo ni maneno. Hayo ni maneno ya watu. Ndio nisikize maneno yangu mimi. Mechi mimi nimeshinda. Na ndio maana nataka ile mechi Nasibu hata muda wote irudie ile mechi.
Unawaambiaje sasa mashabiki zako ambao baadaye wanaonekana kama walishusha tempa, wanaonekana kama umepotea hivi?
Mashabiki zangu naambia hawajashusha tempa, mashabiki wanaangalia mchezo unavyoenda na ukiangalia ngumi nyingi Nasibu alikuwa anapiga makofi. Anapiga mgongoni, anapiga hapa, anapiga makofi, lakini sio kwamba akapiga target. Hana target aliyopiga Nasibu hata moja. Anapiga makofi na anapiga makofi, makofi. Kwa hiyo yani na muda wote nilikuwa namforce, nilikuwa namfuata yeye moja kwa moja, nilikuwa na score. Kwa hiyo ni mchezo anacheza mchezo ni kama kukimbia kimbia wa uoga uoga. Sio Nasibu ambaye nimemzoea kwamba anaweza akacheza ngumi labda tukapigana. Ni mtu ambaye anacheza ngumi za uoga, kukimbia kimbia, kugusa gusa makofi. Kwa hiyo ndio hicho. Kwa hiyo nasema kwamba sijalizika. Nachotaka nataka mechi irudiwe na iwe ya ubingwa, tuweke ubingwa mezani hapa.
Tunataka experience kidogo ya kwako. Ukiwepo ulingoni hapa, unawezekana ukasikia makelele au watu wakiwa wanakuelekeza wengine nje ya ulingo.
Mimi namsikiza mwalimu wangu, sisikize makelele ya watu. Makelele ya watu wanakuwa yeye anapiga kelele tu.
Nasikiza mwalimu wangu anielekeza kitu gani kuja kufanya kitu ulingoni.
Tunakushukuru.
Tuko pamoja.